For the public consumption. Gentleman is here.
Chris Brown kwa sasa ni kama hajali chochote kitu ambacho kitatokea ama atafanyiwa na mtu yoyote ikiwemo mastaa na hata media, na hii ni baada ya kupitia kwenye Insta story yake weekend iliyopita, inamaanisha usiku kuamkia Jumapili, aliweka wazi ya kuwa hahitaji kukubalika ama kupewa push na mainstream media ama watu ambao ni mastaa, na kuwa yeye ni mfalme katika ufalme wake na kuwa asumbuliwi na mtu yoyote, yani mtu mwingine hawezi kumwathiri kwa chochote, na itafikia hatua watamwomba msamaha kwa hiki ambacho anakifanya kwa sasa. Hii ni kwa mara nyingine pia Chris Brown ameamua kulisema hili kutokana kuwa ni muda mrefu sana hajawa na ule ukaribu na mastaa wengi, tofauti na vile ambavyo mwanzo tulikuwa tumekwisha kuzoea, wengine wakihusisha na yale masuala yake ambayo yamekuwa kimwandama ya kesi za unyanyasaji na hata kuwapiga wanawake, kufanyia fujo, na sio hivyo tu, kutokupewa hadhi kama msanii mkubwa sana upande wa muziki wa R&B, kutokupewa gigs kubwa upande wa tuzo na kadhalika, lakini kuendelea kusustain kwenye game kwa kujipush ye mwenyewe, kufanya hatua zake mwenyewe, kuachia album na kutokupewa nafasi hata kwenye chat kama za Billboard, lakini kuendelea kufanya makubwa. So hiki ni kitu ambacho alishakifahamu tangu mwanzo, and that's why amekuja na maneno kama haya, yanakuwa hajali kama mainstream media hazitompa push ama love ambayo mastaa mbalimbali wangeweza kuionyesha kwa upande wake, yani yeye ni mfalme katika wigo wake. Hii hapa ni SnS Mini Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.